Kwanza samahani sana kwa usumbufu ambao umejitokeza.
Bila samahani.
Okay. Kiukweli yani mimi nilikuwa na shida na wewe, ndio maana nimeamua kukusimamisha hapa tuweze kuongea mawili matatu. Na shida yangu kubwa sana yani ilikuwa mimi nikutongoze tu, yani siwezi nikakuficha, hebu nikueleze tu ukweli. Na Hajra, kwamba kiukweli moyo wangu unahangaika sana juu yako. Yaani kwa jinsi mimi nilivyokupenda huwezi ukaamini kwenye swala hilo. Lakini kiukweli nimetokea sana kukupenda. Na hakuna msichana ambaye ninayemuelewa katika mtaa huu kama wewe. Wewe ni mwanamke pekee sana ambaye umetunukiwa na moyo wangu. Na moyo wangu kaonesha upendo juu yako. Kwamba nahitaji mimi na wewe tuwe kama mke na mume. Yaani hata ukipita barabarani watu waone kabisa kwamba huyu mwanamke mwenye heshima zake. Na napigania sana niweze kuishi na wewe kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye kwamba hata ukiangalia katika jamii CV yako yani ni tofauti na wasichana wengine hapa mtaani. Kwa maana hiyo moyo wangu unakupenda, na hata ukija kuangalia moyo wangu jinsi ulivyo kiukweli, yani sikufichi, yani ukiangalia sura yako na moyo wangu sasa hivi unaanza kufanana. Hebu jaribu kunikubalia au kuniambia ndio, na mimi niweze kuishi kwa amani kabisa, kwamba nahitaji ukipita barabarani watu waseme yule ndo mke wake Lukuwi, na mimi nikipita barabarani yani waseme yule ndio mume wa nani? Wa Hajra. Yani kwamba kitu mwake mwake, yani watu wapige vigelegele kama ngoma, kama matarumbeta, kama vanga, kama bluzi, taarifa habari, samahani, kama mdundiko, yani vyote vifanyike kwa wakati mmoja. Wakati huo Lukuwi anamuoa Hajra. Sijui kama unanielewa vizuri hapo,
Sawa, nimekuelewa. Ila nachokuomba uvute subira. Nitakufikiria.
kwamba unajua mimi sio mtu wa kuweza kunifikiria. Yaani kuamua kuchukua kigodo ukakiweka chini ukakaa ukaanza kunifikiria mimi, la hasha. Mimi ni mtu ambaye naeleweka, ni mtu ambaye najielewa. Mimi sio muuni, mimi sio mchezeaji, labda wewe unichezee mimi, lakini mimi kukuchezea wewe haiwezekani kwa sababu nakupenda toka moyoni. Yaani ni sana sana au sawa sawa na mtu ambaye anayetoka usiku anaangalia mbinguni anakuta nyota inavyong'aa. Ni sawa sawa na penzi langu linavyong'aa kwako. Na kuomba Hajra unielewe kwa hilo ninakwambia. Kuwa huru kwangu, kwani mimi sio mchezeaji, ni mtu ambaye mwenye akili zake, ambaye nakufuata wewe na wewe unielewe mimi. Tafadhali nipigie, eti tafadhali nipigie. Tafadhali ombi langu ulijibu vizuri na unifikirie vizuri.
Ambia ndugu yangu.
Mambo vipi? Vipi? Shwari upo?
Naona ndugu yangu umetulia nini, umepozi, una pressure.
Bwana niko hapa mwanangu, na utajua, si unajua?
Lakini sio kawaida yako kutulia maeneo kama haya ndugu yangu.
Utanielewa ukiniangalia sana.
Lakini basi maana au kuna kitu gani ambacho unachokisubiri?
Ulichokijua wewe mimi nakisubiri hapa kitu gani?
Ajira.
Afu unajua Kitoroli, nikwambie kitu kimoja, unajua una sifa ya umbea. Wewe ni mbea.
Ungeniona na gunia la kiazi kichwani kama mimi Mbeya.
Wewe mzandiki. Wewe ni mshenzi na mpumbavu Kitoroli. Hata kama mimi namsubiria Hajra hapa, wewe inakuhusu nini?
Inanihusu.
Inakuhusu nini wewe?
Inanihusu mimi rafiki yangu wa karibu sana. Lazima inihusu. Na nakwambiaje, na sasa hivi kwa taarifa yako utaondoka na kilo 2.
Ha?
Kama ushasikia mawazo yananenepesha.
Kama kilo 2 utaanza kufa nazo wewe, kwa sababu wewe mwenyewe ukipimwa una kilo 2 vile vile. Manyonyo mkubwa wewe. Sina nyama. Mwembamba kama mbwa koko vile. Sawa, mimi namsubiria Hajra, wewe inakuhusu nini? Kama jua nachomwa mimi, kama kukauka na kauka mimi.
Na ni kwa taarifa yako, mimi nachomwa na jua na kunywa maji mengi, nafanya mazoezi kutumia moyo na kuwa mweupe. Pumbavu zangu. Bora hata ungekuwa chuma ungekuweka kwenye reli wewe, treni ingepita juu yako. Mbamba kasi poku za pikipiki yako. Wow.
Wewe, mbona umekuja huku?
Nimekuja nataka nizungumze na wewe.
Shangazi yumo ndani, nitakuta kule mbele.
Wapi?
Kule mbele, nitakukuta kule.
Basi usichelewe. Tafadhali, sawa?
Sikiza Lukuwi. Nimeshakwambia mara nyingi kwamba nitakupa jibu. Eh? Mbona haraka hivyo? Hauna subira? Eh? Unarudi mpaka nyumbani, shangazi akikuona. Eh? Unataka kusababisha matatizo mimi? Eh? Nimeshakwambia kwamba vuta subira, ombi lako litajibiwa. Mbona sio muelewa?
Mimi namaanisha kwako. Nakupenda na ndio maana nasumbuka. Laiti kama ungenijibu mapema, mimi nisingepata tena kukusumbua. Ningekuwa nakusumbua kivingine, lakini sio kihivi. Mimi nakupenda na ndio maana natafuta muda mwingi nipate kuongea na wewe ili uweze kunijibu ombi langu. Hebu jaribu kunifikiria vizuri, unijibu ombi langu vizuri ili na mimi nifarijike katika moyo wangu. Mimi nakupenda na nahisi wewe mimi hujanielewa. Hebu jaribu kunielewa kwa hilo.
Mimi kukuelewa nimeshakuelewa, ndio maana nikakwambiaje? Subiri. Eh?
Ajla, tatizo kubwa lipo ndani ya moyo wangu. Moyo wangu unaumia sana. Unahitaji ombi langu lijibiwe mapema haraka iwezekanavyo. Ndio maana mimi nakusumbua. Ila naomba samahani sana kama nakusumbua. Kwani tatizo sio mimi. Tatizo ni moyo ambao umekupenda wewe. Nimekutunuku. Wewe ni mwanamke mwenye thamani kubwa sana kwangu.
Hapana, lakini sio unifuate nyumbani. Sawa? Eh? Nahisi na shangazi yangu. Akikuona yeye mwanaume unakuja paka pale nyumbani atadhani atanifikiria nini mimi? Eh? Kwa hiyo nakuomba uwe na subira, nitakujibu. Sawa? Hata hivyo nimebandika mboga jikoni. Nadhani shangazi atakuwa ananitafuta sasa hivi. Kwa heri.
Shoga, mimi nimekuja, ameniagiza Lukuwi kuhusiana na lile swala lake, lile ombi lake. Kaniagiza, maana umekaa kimya, kwa hiyo ameniagiza nije nichukue jibu lake.
Lukuwi. Mbona nimeshamwambia wewe na subira, haraka ya nini? Eh? Ana wasiwasi, nimeshamwambia avumilie.
Sawa, anasubiri, lakini jaribu nawe kuangalia. Yule kaka inaonekana kabisa ana nia na wewe. Huko nini unakuwa mgumu kumuelewa? Ana nia kabisa, anaonyesha yale mapenzi ya dhati juu yako, ndio maana anakufuatilia. Jaribu kumpa na yeye nafasi.
Mimi nishamuelewa tokea zamani. Ndio maana nikamwambia hivi asubirie, eh? Mimi sina shida, eh? Sio kama simpendi, hapana.
Ndio maana nimwambia avumilie, mambo yatakuwa mazuri.
Okay, sawa, nimekuelewa. Na nitafikisha ujumbe kama ulivyoniambia, nitamwambia yote. Basi.
Poa.
Sawa, basi ngoja mimi nikuache, nitafikisha ujumbe kama ulivyoniambia.
Nashukuru. Karibu tena.
Haya, asante.
Ah, poa.
Yani Precious, kama ingekuwa inawezekana yani ungenipatia hata dakika 3 au 5, mimi nilie we nilie, moyo wangu utakaposema sasa hivi umelizika, basi nikae chini niweze kutuliza kichwa changu. Lakini sio manyanyaso anayopata mimi kutoka kwa shoga yako, eh? Mimi ni mwanaume wa aina gani ambaye nateseka kila siku, eh? Sasa hivi kila inapita sasa hivi mwezi, sasa hivi kila siku kesho, kesho kutwa, ombi lako nitajibu kesho, kesho kutwa. Hivi ni lini ombi langu mimi litajibiwa, eh? Mimi sio mwanaume ambaye nimemfanya kama kiraka Ajila. Mimi ni mwanaume ambaye nimempenda Ajila. Mimi nataka nitengeneze naye future Ajila, eh? Lakini yeye hatambui hilo. Yaani kwa nini Ajila anashindwa kunielewa mimi lakini?
Sasa nikwambia Lukuwi, mimi niliongea naye kama ulivyoniagiza, na pia majibu yake yalikuwa wewe uendelee kusubiri, kuwa na subra. Mimi mwenyewe naamini mwenda pole hajikwai. Wewe mvumilie tu. Mimi naamini anakupenda yule.
Sawa Precious, sawa, mimi nitasubiri. Nitasubiri mpaka lini? Haraka haraka haina baraka. Ngoja ngoja inaumiza matumbo, eh? Mvumilivu hula mbivu. Hivi mimi hizo mbivu nitakula lini? Kila siku mimi nakuwa ni mtu wa kuvuta subira. Kila siku ni mtu wa kuvuta subira. Nitavuta subira mpaka lini? Hivi mtu aweze akatumia akili kwamba huyu mtu ananisumbua mimi kwa namna gani au kwa nini ananisumbua? Lukuwi mimi nateseka kimapenzi. Au labda anataka aone labda sura yangu imekaa kwenye pesa pale, si ndio? Au labda mimi ningekuwa Diamond angeweza kunifanyia vitu kama hivi? Eh? Yaani mpaka saa nyingine mimi naona bora Mungu angeniumba mimi kuku. Ningekuwa namkimbiza kuku jike na mkamata tunamalizana hapo hapo, habari imeisha. Hata kama akijifungua mimi habari na watoto sina.
Hapana, usifike huko. Unakofika huko unakuwa unakosea. Ipo hivi. Swala la ndoa sio swala dogo. Kwa hiyo mpatie muda na yeye aweze kufikiria kama wewe. Wewe ulipata muda wa kumuona ukamfikiria mpaka ukaamua kumwambia hivyo. Kwa hivyo mpatie na wewe huo muda, na muda huo unaompatia sio kwa faida yake tu, na kwa faida yako pia. Unapata kufahamu tabia zake nyingi, kumfahamu zaidi, kujua familia yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wewe kuwa na subra.
Anayepanda njegere huwa anavuna njegere, anayepanda sijui miogo anavuna miogo. Lakini hata siku moja sijawahi kusikia anayepanda gari anavuna gari. Eh? Anayepanda gari basi atashuka kituo ambacho anachokitaka yeye. Lakini mbona mimi sishuke katika hicho kituo anachokitaka mimi na gari nishapanda? Eh? Yaani mimi najitahidi kujiweka ensambo. Mimi kila siku nakunywa maji, nakuwa mweupe, nafanya mazoezi kila siku ili wasichana wanipende, lakini hakuna hata mmoja anayenipenda. Mimi namna gani mimi nitakavyoishi jamani? Eh?
Kwa hiyo wewe ulimuona njiani tu ukamfuata au ilikuwaje? Si ulimfikiria kabla ya hapo, ulimuona kwamba anafaa kuwa mke, ndio mpaka ukaamua kumfuata na kumtongoza. Basi hivyo hivyo kwake, na yeye anataka kufikiria kwamba je, utakuwa mume bora kwake yeye? Sio kosa lake, inabidi kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya wewe kuwa na haraka kiasi hicho. Kuoa ni jambo la heri. Sawa. Simba mwenda pole ndio mla nyama. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Yaani ndugu yangu Baba Ajira. Ndio Baba Ajira.
Kitololi, hebu tuheshimiane kwanza rafiki yangu. Unajua una masiala ambayo hayana kichwa wala miguu. Mimi baba Ajira tokea lini?
Wewe si ndio Baba Ajira, unajiita Baba Ajira?
Mimi nina mtoto ambaye anaitwa Ajira.
Kwa hiyo una panic.
Tena mimi na panic kwa sababu unaniletea wewe ni ujinga wa kipumbavu. Eh? Wewe kwa nini ukui kiakili rafiki yangu? Kila siku unakuwa kimwili tu Kitololi? Wewe ni mtu wa namna gani rafiki yangu unaambiwa kila kitu kila siku unaambiwa usikii kwa nini lakini?
Na ujumbe mzito nataka kukupa, lakini mwenzangu nataka kujifanya una panic. Na ujumbe kutoka kwa Ajira.
Ha?
Ajira kanituma kutoka kwako.
Ajira yangu mimi?
Ajira wako wewe.
Nimekutana naye kama watu 15 mbele pale. Kaniambia ukinionea Lukuwi niitie. Wewe si ndo Lukuwi?
Na ndio mimi William Lukuwi.
Anakuita.
Ana nini tena yule? Sasa Kitololi, kumbe saa nyingine unakujaga una akili timamu, ila tu unajinyong'onyesha hapa, unataka tu kunitia pressure mwenzako, lakini
Ila ninachokuomba ukichelewa naondoka.
yaani siku nyingine Kitololi wewe unakuja na kuongea na vitu vya maana kama hivi eh? Tunakaa tunaelewana, mtu anakuletea ujumbe au anakupa ujumbe unaniletea mimi, tunaishi kwa raha mustarehe. Lakini wewe ndugu yangu kila wakati utani, kila wakati jokes, kila wakati utani, kila wakati jokes. Hivi siku tutakuja kugombana ndugu yangu kwa kitu kidogo.
Kama utaamua kwenda au na gari.
Basi twende. Wewe unaenda?
Mimi naenda huko.
Basi kwa ngoja nimuone.
Haya.
Hajra,
Babe,
kiukweli nimeitikia wito wako.
nashukuru. Kiukweli nimekuita hapa nikueleze kitu kuhusiana na ombi lako. Nimekubali kuwa na wewe.
Hajra, hivi ni wewe ulinitamkia hilo au
Mimi
na limetoka moyoni mwako?
ndio.
Yaani unanifanya nisiamini. Na kama naamini basi ndoto zangu zinaenda kutimia, kwa sababu ulikuwa ni mwanamke wa ndoto zangu na nilikuwa nimepanga niweze kuishi na wewe. Lakini maadamu umekubali ombi langu, acha nifurahi. Na furaha sana ndani ya moyo wangu. Yaani sasa hivi na imani mpaka jasho linatoka ndani kwa ndani. Yaani kiukweli nimetokea kukupenda sana Hajra.
Ndio maana nilikaa chini nikafikiria. Kiukweli na mimi nakupenda. Na naona ni bora zaidi ukija kwetu ukaleta barua.
Hajra, hilo swala ni dogo sana. Lakini swala ambalo lilikuwa kubwa ni wewe kukubali ombi langu. Lakini ombi langu limekubaliwa ama ombi langu limejibiwa. Ndo kitu kikubwa kinachonifanya mimi nifurahi. Lakini swala la kuja kwa wazazi wako dogo sana. Mimi nitafika kwenu na nitatekeleza hilo swala ambalo wewe umeniambia, kwa sababu nakupenda. Na sio nakupenda kidogo, hapana, nakupenda sana. Tofauti hata wewe unavyofikiria au mtu mwingine anavyoniona. Upendo wangu umezidi na upendo wangu umekuwa kero kwa. Naomba uniamini kwa hilo, kwani nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Huyu naye sijui kenda wapi muda wote huu eh. Muda wote nilokaa kutokea tokei.
Mama,
Na hayo mambo ya kwenda ya kutembea na funguo yameanza lini?
hata hajaanza siku nyingi, ndio kwanza leo tu. Na hata hivyo sikuwepo mbali mamangu. Sio?
Muda wote nilokaa na kusubiria wewe.
Mama, sijakuwa mbali sana. Kwa nilikuwa hapo nyuma hapo kuna mtu nazungumza naye. Kwa hiyo samahani sana kwa kuchelewa. Za huko.
Uko salama?
Au sio? Ila mama, kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji nizungumze na wewe.
Jambo gani?
Okay, ni hivi. Okay. Ni kuna msichana fulani hivi anaitwa Ajila, sijui kama unamfahamu.
Aje?
Mama.
Okay, kuna msichana mmoja hivi anakaa hapa chini hapa. Kuna nyumba ile nyumba tunapendaga kuchota maji pale yenye geti jeusi ile. Pale ndo anapoishi.
Yule mtoto mrefu.
Mrefu hivi, mnene mnene hivi. Yule yule. Sasa kiukweli mama, yule binti mimi nimempenda na nahitaji kumuoa. Na kiukweli nimezungumza naye na tumeelewana na tumeafikiana vizuri tu. Kwa hiyo alichoniambia yeye kwamba nifuate process zote ili niweze kumuoa.
Kwa hiyo kama mmekubaliana, cha msingi usije ukamchezea mtoto wa watu. Maana vijana nawajua. Nisikufiche. Kikubwa kama kweli mmeelewana, mtafute mshenga.
Mama, usijali kuhusu hilo. Tuko pamoja. Sasa bwana Kibonde, kiukweli mimi nimekuja ndugu yako, ila katika ujio wangu niliofika kwako sio mbaya sana. Unajua bwana ndugu yangu, kuna muda ambao sisi vijana tunautarajia kuanza familia. Na ni kweli nimefikiria swala la kuanza familia, na sasa hivi ndugu yangu nisikufiche, mimi ndugu yako nimepata mchumba.
Ndio.
Kuna binti fulani hapa mtaa kati, kiukweli mimi nimemuelewa na nimejaribu kuzungumza naye yule msichana, lakini kiukweli ameniambia kwamba nifuate procedure, yani kwamba niende kwao tukatoe barua na vitu vinginevyo. Lakini kiukweli mimi nimeona sio jambo baya kwamba nikikushirikisha wewe, kwa sababu wewe mwenzangu una vigezo vyote vya kuitwa mshenga.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimekuteua wewe uwe kama mshenga wangu ndugu yangu.
Sasa bwana Lukuwi, kwenye jambo la hili kama hilo lazima tutashirikiana kwa pamoja, au sio bwana? Na kuna wakati umri fulani unapofikia lazima uingie kwenye majukumu kama haya. Sijui kama umenielewa hapo.
Nimekuelewa. Mimi bwana, kiukweli yani nimeamua kufanya hivyo kwa sababu sawa, wewe ni mtu ambaye alikuwa ananihamasisha sana mimi niingie upande wako.
Ndio.
Wewe sasa hivi una mke na mtoto, mwenzangu umeoa ni kiufupi, lakini mimi rafiki yako nikawa bado.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo nimejaribu kuzungumza na mama kuhusu swala hili, ndipo aliponiamuru kwamba nimtafute mtu ambaye tunaweza tukamshirikisha swala hili, akaenda upande wa pili na mimi nikapata jiko. Kwa hiyo mimi ndugu yangu nakutegemea wewe sana katika swala hili.
Okay. Sawa. Sasa bwana Lukuwi, kuna jambo moja ambalo unajua vijana wa sasa hivi wengi wanakuwa sio waaminifu. Kwa sababu kwenye jambo kama hili tunaweza tukafanya jambo kama hili afu baadaye ikaja kuwa shida kwangu mimi. Sasa wewe umejipanga sawa sawa?
Mimi rafiki nimejipanga zaidi hata draft. Yaani unavyoniona hapa niko fiti. Yaani kila idara nimekamilika.
Basi sawa, ili swala limeshafika kwa mwenyewe, basi tutashughulikia ndugu yangu.
Basi sawa ndugu yangu, mimi naomba nikuache ili wewe uendelee na majukumu mengine na mimi mwenyewe niweze kufanya majukumu mengine ambayo yananikabili. Sawa sawa.
Haya.
Ajira.
Pia.
Vipi, mbona umechelewa?
Jana nilipigiwa simu, kuna sehemu naenda kufanya interview kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo ndio nikapitia kule. Samahani lakini.
Okay, unajua sio mbaya sana, ila mama naye anahitaji kuzungumza na wewe. Kwa hiyo amekusubiri sana hapa. Lakini mwisho wa siku ameona bora aendelee na mishemishe zake. Nadhani labda next time mnaweza mkakutana na mkazungumza. Ila kikubwa zaidi ambacho mimi nimekuitia wewe hapa leo ni kuweza kukuambia kwamba utarajie kupokea wageni kama sio kesho au kesho kutwa.
Ugeni?
Yeah.
Ugeni nini tena?
Ajira. Ina maana umesahau?
Ah, wewe niambie.
Kwani aliniambia mimi nilete barua kwenu nani?
Kwa hiyo ndio unataka kuniambia kwamba ndio unataka kuleta barua?
Sasa ndio hivyo. Sababu nishaongea na mama, Amenielewa. Vile vile tukamtafuta mshenga, tukaongea naye, naye bahati nzuri naye akatuelewa vile vile. Kwa hiyo basi tarajia kupokea ugeni kwenu. Kwa hiyo unaweza ukaambia wazazi wako kwamba kesho kesho kutwa kuna ugeni ambao unaonihusu mimi juu yako.
Da, siwezi kuamini make. Ni wewe kweli?
Naomba uamini.
Kiukweli yani mimi nilikuwa sifikiri kama unaweza ukawaza hivyo. Nikajua ba na wewe ni miongoni mwa wanaume wale wanaopenda kuchezea watoto wa watu na kuwatelekeza. Kweli kumbe una nia na mimi. Nimefurahi sana.
Ajira, sina neno lingine la kukuambia zaidi. Usijali kwa hilo, sawa?
Sawa, nashukuru.
Mama, na usione ajabu sana kufika katika nyumba hii.
Karibu sana.
Ni jambo la heri lililonileta hapa. Mimi ni mshenga wa Bwana Lukuwi. Ni kijana wa hapa mtaani.
Lukui.
Lukuwi.
Lukui. Sawa.
Kilichonileta hapa ni jambo la heri ambalo barua ya uchumba.
Ni barua ya uchumba binti.
Ndio.
Nashukuru sana. Lakini mimi ni mlezi wa huyu binti. Wazazi wake wanaishi kijijini. Babake na mamake wanaishi kijijini. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya ni wataarifu wazazi wake kule ili waje hapa wasome hii barua na ili muweze kupatiwa jibu lenu.
Basi sawa, na sisi tutafurahi. Kama majibu yatatoka kwa muda mwafaka, basi tutafurahi na sisi.
Mwanangu, kuna barua ya uchumba imekuja hapa. Kuna kijana mmoja anaitwa Lukuwi, unamfahamu?
Namfahamu shangazi.
Unamfahamu? Basi imeletwa barua yake hapa ya uchumba, anataka kukuoa.
Shangazi. Ndiyo, kiukweli nimekubaliana naye na nimemwelekeza aje alete barua nyumbani, kwa kuwa naona ana nia na anaonyesha nia ya kunipenda na mimi kiukweli nampenda. Hivyo nikamwambia tu alete barua, tusiishie njiani.
Wewe naye vizuri sana, kwa sababu unajua ni muda mrefu sana umejichunga, umesoma, umemaliza, unaona. Kwa hiyo mpaka sasa hivi imefikia hatua hiyo na umemwelekeza mwenzio aje hapa atoe barua nyumbani ili muweze kufunga ndoa, ni sawa ulivyofanya. Ila pia uambie na wadogo zako ambao wako shuleni, unaona, na wao wajichunge, wao wakufuate nyayo zako. Wasije wakaniletea aibu tena kama vile si unajua tena watoto wa kike. Utundu ukizidi, lakini wewe hapo umejistiri, umenifuta aibu mnani shangazi yako.
Najua.
Na babako anajua kama barua hapa imeletwa, wewe nilikuwa sijakwambia. Unaona? Lakini hata mimi na uwezo wa kufanya mambo yote yakaenda vizuri ili zoezi lenu likakamilika la kufunga ndoa, ili na wewe na mume wako uweze kuishi kwa amani na furaha. Ila sasa kuanzia sasa hivi ujichunge, usihangaike mara unalukaluka huku mara unaenda huku ukaja ukanitia aibu tena kabla hata hiyo swala la ndoa yako halijakamilika. Naomba unistiri mwanangu, jichunge kama ulivyokuwa unajichunga mwanzo.
Sawa, mimi nimekuelewa shangazi yangu.
Sawa.
Tajichunga.
Sasa mama, Jana bwana mimi jana nimepeleka barua.
Ndiyo baba.
Na nachoshukuru Mwenyezi Mungu nimepokelewa vizuri, barua imepokelewa. Lakini sasa yule binti anakaa na shangazi yake.
Ndiyo.
Kwa hiyo wazazi wake wanakaa Bagamoyo. Kwa hiyo alichoniambia shangazi yake kwamba atamfikishia taarifa baba yake, atamfikishia taarifa, basi muda wote tutapata majibu mazuri tu kutoka kwake.
Baba yake. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu.
Basi.
Sawa, tunashukuru baba. Kwa hiyo karibu naweza kusherehekea harusi wanangu.
Ondoa shaka hilo. Kwa hiyo hilo ondoa shaka mama.
Sawa. Ndiyo.
Ha, sasa mimi ngoja nikuache. Haya sawa mama.
Mimi nakushukuru baba yangu.
Haya, asante.
Nisalimie sana nyumbani baba.
Haya, asante.
Mwenyezi Mungu atubariki sana.
Haya.
Mjomba, kama ninavyokuambia kwamba mimi nimetumwa kutoka mjini nikufikishie ujumbe hapa kwamba kule nyumbani kuna barua ya posa kwa yule Ajira mwanao.
Ya posa. Ajira mtoto wangu anataka kuolewa.
Ajira mwanao anataka kuolewa.
La, ese mimi nashukuru sana. Yaani nashukuru sana na maana sasa hivi ni matatizo mengi. Na isitoshe mimi najua kule anapokaa kule mjini matatizo mengi anaweza kuyapata huko. Aidha labda anaweza akaja hata na mtoto. Yaani vitu vya kuogopa sana. Sasa madam anaolewa, mimi nashukuru.
Basi kwamba sasa anko, kwamba ile barua haiwezi kusomwa bila wewe.
Bila mimi iwezi kusoma.
Haiwezi kusomwa kwa sababu wewe ndo mzazi wa Ajira.
Okay.
Umeona? Mimi mama ameniambia tu kwamba nenda kamwambia mjomba wako kwamba tunamhitaji haraka iwezekanavyo aje aisome barua atoe majibu.
Iwe isiwe, yani mjini lazima nifike. Lazima nifike ili tuweze kufanyaje? Tuweze kukamilisha haya mambo. Ila isipokuwa kuna dada Alfriji inabidi nifanyaje? Nimwite na yeye aje, akishakuja hapa na maana tutakuja kuambatana naye moja kwa moja mpaka
Mpaka mjini.
huko. Mama mkubwa yule yuko Alfriji.
Basi mjomba, mimi nakuomba ufanye juu chini.
Ah, mimi siwaangushi. Yaani siwaangushi wewe na mama yako. Na maana wewe ni mimi na wewe kwa kuniletea mimi habari ni dada yako yule. Mimi nashukuru sana.
Usicheleweshe, maana hili swala ukilazia damu. Ndoa bana ni bahati. Kutoka kwake.
Siwezi kuweka uzito aina yoyote kwa mwanangu.
Kweli?
Siwezi. Kweli?
Niambie. Nakuangalia wewe na pia nafurahi unajiunyaunya kuzungumza.
Yaani na furaha kubwa sana kwa ulichoniahidi umekitimiza. Shangazi aliniambia, aliniuliza kwanza, unafahamu Lukuwi? Nikamwambia ndio. Akanieleza kile kinachoendelea. In short nimefurahi sana. Asante kwa kuleta barua nyumbani. Umeonyesha jinsi gani unanipenda.
Ajira, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kukufurahisha wewe ni jukumu langu kwa sababu nakupenda. Tena nakupenda sana. Na ndio maana nikaamua kutekeleza lile swala ambalo wewe umeniambia. Na mimi natekeleza yale niliyokuahidi. Kwamba nilikuahidi kwamba nitakuoa, na ni kweli nakuelekea unaelekea kuwa mke halali wa William Lukuwi. Ndio mimi. Kwa maana hiyo nakuahidi kutimiza yale niliyokuahidi kwa sababu nakupenda, nakujali, na kila kitu niko tayari kukifanya kwa sababu hiyo nakupenda. Na isitoshe Nina kitabu cha mapenzi ambacho kina ukurasa 20. Na kwanza sasa hivi ndo kwanza nipo katika dibaji ama utangulizi. Je, nikifika katika ukurasa wa 18 si utakuwa hoi wewe? Eh?
Kikweli yani nina furaha sana. Maana siwezi kuamini nitakuwa mke.
Na usijali, nakupenda, ndio maana niko na wewe. Asikwambie mtu, sawa?
Nakupenda pia.
Mama Zafa.
Nzuri. Karibu sana.
Asante mama. Samahani mama, ujio wangu hapa kuhusu ile jambo letu lile tulilozungumza mwanzo.
Bila samahani. Ah, bado ile uchumba kukosa.
Maana unaona siku zinazidi kwenda tu.
Mambo si mazuri sana. Kwa sababu wazazi wa Ajira, babake na mamake hawajafika bado kwa ajili ya kusoma ile barua ili muweze kupata jibu.
Ndio. Basi sawa mama, na jaribu kufanya mawasiliano nao, lakini sisi tunataka kuoa.
Sawa. Sawa. Hata si pia tunapenda hivyo, lakini ujue mtoto huwa ana wazazi wake. Mimi ni shangazi, lakini kuna babake na mamake na ndio wenye haki ya kufanya hivyo.
Ndio. Ndio. Basi sawa.
Sawa, nashukuru.
Basi mimi ngoja nikuache. Na imani ombi letu litakubaliwa.
Ajira kiukweli, yani mimi nisikufiche mpenzi wangu, sawa? Mimi nimechoka. Yaani nimechoka, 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 nimechoka. Kwa nini kila siku mimi? Eh? Mimi mtu navuta subira kila siku, mtu akuvuta subira. Ona sasa, hawa wadudu wananichanganya, wananing'ata mimi huku, eh? Mimi kila siku ni mtu wa kuvuta subira. Nasubiri mimi wewe, nasubiri, nasubiri. Yaani ni kitendo tu cha kutoka Bagamoyo kuja hapa Dar es Salaam, kuja kusoma barua. Eh? Ni kitendo cha masaa mawili ama matatu tu. Lakini kwamba kwa wazazi wako, yani limekuwa kama jambo la dunia yani. Unajua nisikufiche mpenzi wangu, sawa? Mimi nakupenda na wewe unanipenda. Mimi nahitaji nifunge ndoa na wewe, nikuite mke wangu, na mimi siku nipite barabarani au tunaingia ukumbini napigiwa vigege. Lia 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 lia. Yaani nafurahi kuona vitu vile. Nimekaa kwenye high table mimi nakula mapaja ya samaki. Eti mapaja ya samaki tena. Mapaja ya kuku nimewekewa pale, kinywaji nanyweshwa, eh? Mtu pale best man yuko pembeni ananifuta futa jasho. Mimi vitu hivyo ndo ninavyovitaka mimi. Na mwagiwa mwagiwa mchele hivi nini, maisha yanaenda. Na mimi nataka nivae shela, eti shela tena. Nini shela? Nimevaa suti. Eh? Yaani hao wote wadudu hawa wanaonichanganya mimi huko. Wadudu wananing'ata miguuni na upata maumivu, moyoni tena napata maumivu, yote sababu ya baba yako na mama yako. Ni watu gani wanaoshindwa kuja hapa Dar es Salaam kusoma barua lakini? Ah, kiukweli mimi nishachoka bwana.
Lukuwi mpenzi wangu, eh? Mbona unakuwa hivyo? Wazazi wangu watakuja, wasiwasi wa nini?
Sawa, watakuja Ajira lini?
Lukuwi, unanipenda kweli?
Yaani ina maana Ajira wewe uamini kama mimi nakupenda kweli? Mimi nakupenda, I love you so Aprili. Eti Aprili tena. Na yani I love you so much, yani kiukweli. Yaani nakupenda kiasi kwamba yani hadi mapigo ya mbio huwa yanaenda moyo, yani kila siku nakaa na kufikiria wewe. Yaani naogopa mpaka siku nikisema kwamba nikikupa nafasi tu ya kukuacha mama. Unaona sasa tabu yote napata kwa ajili yako. Nimesimama hapa mimi nang'atwa na siafu, sijui ni wadudu gani wananing'ata mimi. Mimi naumia mwenzako. Ah.
Sasa nakuomba uwe na subira, wazazi wangu watakuja.
Sawa, mimi nitasubiri. Na imani hiyo mimi nitasubiri tu mpaka wazazi wako hizo kusudi zao wakiziacha fresh tu, sawa?
Sawa.
Nakupenda sana mpenzi wangu, amini hili. Sikiza bibi wangu, sawa? Mimi nakupenda tena sana tu. Hivi kwa sababu wazazi wako wana mpango wa kunichezea mimi huko kuchezea na wewe, sawa? Hivi hatuwezi tukafanya kitu chochote tukawazidi akili.
Ndio baba. Najua una haraka sana ya kutaka kufunga ndoa na mwenzio, lakini tatizo ni wazazi wa mimi. Ni shangazi yake na Ajira. Nimemlea Ajira tangu akiwa mdogo, lakini Ajira ni mtoto wa kakaangu, na kakaangu na mke wake walishatengana. Kaka anakaa peke yake na mke wake anakaa peke yake. Kwa hiyo imekuwa inaleta uzito wa wao kuja haraka kwa ajili ya kuja kusoma nini barua hiyo, unaona. Lakini hata hivyo mwanangu, nilikuwa nakuomba uvute subira, kwa sababu subira huvuta heri. Unaona? Hata mwenzio pia Ajira nadhani nafsi yake haiko sawa, anaona kama sisi wazazi labda tunaweka uzito kwa kusoma ile barua haraka ili yeye aweze kufunga ndoa na wewe. Unaona mwanangu?
Ah, mama, mimi yani kiukweli nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana mama. Na unajua hakuna mtu yote anayeamini kama mimi naumia ndani ya moyo wangu. Kwa sababu ili swala kama kuisha lingekuwa limeshaisha muda mrefu tu.
Ni kweli baba.
Na ilikuwa ni kazi ndogo tu ya baba yake Ajira pamoja na mama Ajira kuja kusoma ile barua. Lakini kiukweli hili swala nimewapelekea watu wengi sana nikiwa nahitaji ushauri, kwa sababu ilifika kipindi mamangu, mimi nisikufiche, mimi nilishachoka au nimeshachoka.
Ah, usichoke baba.
Unaona? Kwa hiyo nikawafuata watu wengi, kila ninayemueleza, ninayemhadisia hii story, basi ananiambia kwamba mimi nivute subira. Sawa, mimi
Ni kweli mwanangu, subira inavuta heri.
nitavuta subira mpaka lini mama yangu? Na mapenzi kwangu mama yangu yamekuwa kama yani kitabu cha hadithi. Kila ukurasa utakaofungua utataka uendelee kujua nini kinachoendelea. Unaona? Ni sawa sawa na wanachonifanyia wazazi wake. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba mamangu, waitwe, waje wafatwe, na kama tatizo ni nauli basi hata mimi nitatoa mama yangu, ili mradi tu waje hapa wasome hiyo barua.
Ndio.
Na nikimuuliza mshenga wangu naye ananiambia mara hiki mara kile, mara baba atakuja kesho, mara atakuja kesho kutwa. Yani inakuwa ishakuwa too much kwangu mamangu.
Hapana baba. Yaani tatizo ni wa baba yake pamoja na mama yake watakapofanya mawasiliano watakuja hapa Dar es Salaam. Nilishawaambia muda mrefu, tukawa tumekubaliana na nikaongea na kakaangu akaniambia dadangu mimi nitakuja ili tuje tumalize hilo swala. Lakini mpaka sasa hivi naona kumekuwa kuna uzito, sijafahamu huo uzito unatokea wapi. Hata binti pia na hiki kitu kinamuumiza. Na ninajua kabisa mwanangu kuwa unaumia na unampenda sana Ajira, lakini kila kitu kinaenda na ahadi yake. Pale narudi mwanangu, nakwambiaje? Kuwa mvumilivu, vuta subira. Subira inavuta heri mwanangu. Ni lazima itakuwa. Ajira atakuwa mke wako na wewe utakuwa mume wake. Cha muhimu tumsubiri babake na mamake watakapokuja, tuyamalize haya mambo. Na kuomba mwanangu, kuwa mvumilivu kama ulivyovumilia mkukutano huko mabarabarani ukafanya vitu vyako vibaya, lakini ulivumilia wewe, ukaandika barua ukaleta hapa nyumbani. Ina maana yule sasa hivi hawezi kufanya kitu chochote, anajua mimi na mchumba wangu na hakuna tunayemtambua, tunakutambua ni wewe.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Ndio baba.
Tena nimekuelewa sana mama yangu.
Sawa.
Na nani Ajira bado yuko hapo sitting room?
Nilikuwa nimemtuma, sasa sijui kama amerudi, sijamuona akirudi.
Yeah. Kiukweli wakati umeenda kunichukulia maji ya kunywa, yeye akawa ameingia getini.
Nilikuwa sijamuona baba.
Sasa naweza nikaongea naye tu mara moja mama.
Sawa mwanangu, nenda kaongee naye tu, hamna neno.
Basi sawa, asante.
Haya baba.
Mwanangu Kionde, Nilichokuitia ni kuhusu swala la huyu mwenzio. Maana naona siku zinaenda, kinachoendelea hatujui.
Ni kweli mama, kama unavyosema kwamba kimya kingi kimezidi. Lakini mimi jana nilienda kwa shangazi yake Ajira.
Ndio.
Na Ajira wazazi wake wanakaa Bagamoyo. Kwa hiyo alivyodai kwamba shangazi yake mama yake na Ajira kasema anamsubiri mjomba kutoka Bagamoyo Msata. Vile vile pia baba yake Ajira anamsubiri shangazi kutoka Rufiji Muhoro. Kwa hiyo ili waweze kukutana kwa pamoja, kikao nadhani kitafanyika hapa kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo watakutana kwa pamoja, watasoma barua. Kwa hiyo nadhani tutapewa majibu yetu.
Maana naona muda unaenda kiasi kwamba hata mwenzio anamsumbua kweli kweli yani.
Ni kweli
Maana nahisi kama kachanganyikiwa, kama anaona imeshindikana ni bora tuambie ukweli.
kweli mama, lakini usemi wa shangazi yake Ajira akasema bwana tuvute subira. Kwa hiyo tuvute subira, mimi naona mambo yatakuwa mazuri tu.
Sawa, kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu.
Haya mama.
Haya basi, Mungu akipenda basi.
Haya, asante.
Karibu.
Yaani kiukweli, yani sawa, kama subira yavuta heri, lakini mimi nahisi sasa hivi ile heri inanivuta mimi, kwa sababu ninakaa muda mwingi sana kusubiria. Nikimfuata mshenga wangu kumuuliza majibu, anachonambia mara mama anamsubiri mjomba kutoka Bagamoyo Msata, baba naye anamsubiri shangazi kutoka Muhoro Rufiji. Nitasubiri mpaka lini? Hata mimi nina kiu ya kupata majibu yangu, lakini wanapokuwa wanakaa kimya au wananisumbua mimi nafadhaika katika moyo wangu. Au ni sawa sawa mtu anaenda poti, ana mizigo yake, amekata pasipoti yake, sio passport size, lakini anasubiria meli ya airport. Mimi nitasubiri mpaka lini Ajira? Mimi nahitaji jibu langu nipewe ili nijue jinsi gani ya kufanya. Tutakaa hivi mpaka lini? Wakati muda unazidi kwenda. Ni bora kama tungeweza kuustopisha hata muda, basi tungeustopisha ili sisi tuweze kusubiri kama na muda unavyotusubiri sisi. Mimi naumia Ajira. Kwa nini wanifanyie hivi? Kwa nini wasije hapa Dar es Salaam kusoma barua hii tupate majibu ambayo yako mazuri? Sasa mimi ninachoona, kwa sababu nimekaa mimi na halmashauri yangu ya kichwa, nimechanganua hili swala baada ya kupata majibu kutoka kwa mshenga. Sawa? Mimi naona kama ni tatizo nauli, nitoe nauli, sawa? Watu wawafate waje hapa wasome barua.
Lukuwi mpenzi wangu, eh? Mbona unakuwa hivyo? Wazazi wangu watakuja tu, eh? Ina maana sasa hivi ndio unashindwa kusubiri wazazi wangu kufika tu kusoma barua yako, eh? Je, majibu umesubiria kwa siku ngapi? Eh? Ni siku ngapi umesubiria majibu? Yaani ila wazazi kufika tu ndio unaona yaani wamechelewa sana. Nakuomba usubiri, watakuja.
Ajira, ngoja nikwambie kitu kimoja. Una habari kama wasiwasi ni akili? Hilo tambua. Wazazi wako wanachoshindwa kusema kitu kimoja au kufanya kitu kimoja, sawa? Unajua kumrudishia kipa mpira sio kwa maana kwamba umeshindwa. Hapana. Sawa? Wazazi wako waje wasome barua, wanipatie majibu ili mimi tuweze kufunga ndoa. Kwa sababu kama kusubiri, yani imekuwa nasubiri mpaka mimi nachoka. Yani imekuwa kama huyu mtume aliyesema anakuja lakini mpaka leo haji. Mimi nasubiri mpaka lini? Sasa mimi nachoweza kusema ni kimoja tu ambacho ni cha heri kabisa, kwamba ni bora nitoe nauli watu wawafate baba na mama yako waje wasome barua yangu. Ni hivyo yani.
Ndio mwanangu.
Mimi nimekuja. Katika kuja kwangu mimi mama, juzi nimekutana na mshenga wangu na nimejaribu kumuuliza, naye akanambia kwamba baba anamsubiri shangazi kutoka Rufiji Muhoro.
Ni kweli.
Unaona? Na mama naye anamsubiri mjomba kutoka Bagamoyo Msata.
Sasa mama, nimekaa na nikafikiri na nikashindwa kuchanganua vizuri. Mimi nikawa nahisi labda ni nauli, na kama ni nauli tatizo, basi naomba mimi nitatoa ili wakafatwe waje wasome yangu barua.
Sisi pia tunafurahia wewe kumuoa binti yetu. Pia tunahitaji na sisi tusherekee, tufurahi. Lakini hili swala hata mimi pia linanitia wasiwasi. Lakini hata hivyo, kutokana na hali ya kakaangu kukaa mbali na wifi, nadhani kutakuwa kuna mawasiliano kati ya kesho, kesho kutwa, siku mbili hizi tatu, lazima jibu litapatikana. Lakini kutokana na ulivyoamua, kama utatoa na sio vibaya mwanangu, unaweza kuwa ni tatizo ni hilo linawasumbua, tutawapa ili waweze kuja haraka, tufanye hili zoezi liishe.
Kwa hilo mama, kwa sababu kama nauli mama yangu, basi mama yangu mimi nilikuwa naomba nauli hapa, naomba wafatwe na waje wasome hiyo barua mama yangu.
Sawa. Hamna neno mwanangu, ujue najua wewe jinsi unavyohangaika, unavyosononeka, labda unajua kuna namna. Hapana. Na Ajira naye pia huko halali. Kila anapokaa mama sijui itakuwaje, baba haji nini. Kwa hiyo ina maana kila mtu hiki kitu anakisubiri hamu. Ila na wewe tu uendelee kuvuta subira, usiwe na haraka kupitiliza, kila kitu hupangwa na Mungu.
Unajua kitu kimoja mama yangu, mimi naweza nikakukumbusha. Unajua paka hata we mkubwa vipi kuliko chui au amzidi chui au amfikie chui, lakini hawezi akaitwa chui.
Ni kweli mwanangu, kweli kabisa.
Umeona? Kwa hiyo paka ni paka na chui ni chui tu siku zote. Kwa hiyo mimi nimetoa hiyo nauli au hiyo pesa, mtu awafuate na waje hapa Dar es Salaam kuja kuisoma barua yangu.
Sawa.
Nafikiri hata mimi nitafurahi sana wakitoa idhini ya mimi kumuoa binti yao na wakatugea baraka zao.
Sawa sawa kabisa.
Nitafurahi sana mama yangu.
Sawa sawa kabisa. Sawa baba, tuombe Mungu. Mimi mwenyewe nategemea harusi iwe ili na mimi baada ya miaka miwili mitatu niweze kupata mjukuu na mimi tukimbizane humu ndani.
Sawa, haina shida mama.
Kombolela nyingi.
Haya.
Sawa baba.
Haya.
Sawa mwanangu.
Mimi ngoja nikukimbie.
Haya inshallah, lakini kama tuna
Sasa mama, nimekaa na nikafikiri na nikashindwa kuchanganua vizuri. Mimi nikawa nahisi labda nauli, na kama ni nauli tatizo, basi naomba mimi nitatoa ili wakafatwe waje wasome yangu barua.
sisi pia tunafurahia wewe kumuoa binti yetu. Pia tunahitaji na sisi tusherekee, tufurahi. Lakini hili swala hata mimi pia linanitia wasiwasi. Lakini hata hivyo, kutokana na hali ya kakaangu kukaa mbali na wifi, nadhani kutakuwa kuna mawasiliano kati ya kesho, kesho kutwa, siku mbili hizi tatu, lazima jibu litapatikana. Lakini kutokana na ulivyoamua, kama utatoa nauli sio vibaya mwanangu, unaweza kuwa ni tatizo ni hilo linawasumbua, tutawapa ili waweze kuja haraka, tufanye hili zoezi liishe.
Kwa hilo mama, kwa sababu kama nauli mama yangu, basi mama yangu mimi nilikuwa naomba nauli hapa, naomba wafatwe na waje wasome hiyo barua mama yangu.
Sawa. Hamna neno mwanangu, ujue najua wewe jinsi unavyohangaika, unavyosononeka, labda unajua kuna namna. Hapana. Na Ajira naye pia huko halali. Kila anapokaa mama sijui itakuwaje, baba haji nini. Kwa hiyo ina maana kila mtu hiki kitu anakisubiri kwa hamu. Ila na wewe tu uendelee kuvuta subira, usiwe na haraka kupitiliza, kila kitu kwa na Mungu.
Unajua kitu kimoja mama yangu, mimi naweza labda nikakukumbusha. Unajua paka hata we mkubwa vipi kuliko chui au amzidi chui au amfikie chui, lakini hawezi akaitwa chui.
Ni kweli mwanangu, kweli kabisa.
Umeona? Kwa hiyo paka ni paka na chui ni chui tu siku zote. Kwa hiyo mimi nimetoa hiyo nauli au hiyo pesa, mtu awafuate na waje hapa Dar es Salaam kuja kuisoma barua yangu.
Sawa.
Nafikiri hata mimi nitafurahi sana wakitoa idhini ya mimi kumuoa binti yao na wakatugea baraka zao.
Sawa sawa kabisa.
Nitafurahi sana mama yangu.
Sawa sawa kabisa. Sawa baba, tuombe Mungu. Mimi mwenyewe nategemea harusi iwe ili na mimi baada ya miaka miwili mitatu niweze kupata mjukuu na mimi tukimbizane humu ndani.
Sawa, haina shida mama.
Kombolela nyingi.
Haya.
Sawa baba.
Haya.
Sawa mwanangu.
Mimi ngoja nikukimbie.
Haya inshallah, lakini kama tuna kauli ya vuta subira mwanangu.
Ndugu yangu vipi? Mbona umekuwa mvivu kunitembelea ndugu yangu sasa hivi?
Mvivu wapi bwana na wewe mbona unataka kunitania namna hiyo? Mimi mvivu hapa?
Kumbuka mimi natoka hapa kwa miguu napeleka naenda kule majengo mapya kule kwenu.
Sikiza kitu kimoja. Mimi na wewe rafiki wetu mkubwa sana. Mimi hapa kila siku nakuja.
Najua.
Juzi nimekuja, wewe sijakukuta na mama yako sijamkuta.
Juzi.
Jana nimekuja, sijakukuta wewe, nimekuta mama yako.
Jana ulikuja kweli?
Mimi jana nimekuja hapa.
Naona mpo mna bali
Tupo bwana hapa tunapanga mipango.
Sasa bwana, mimi nilikuwa naelekea hivi katikati kwenye mambo yangu, sawa? Lakini nimesimama pale ndio nikaona hapa mmekaa. Ila nilikuwa na shida na wewe kama dakika 2 hivi au 3.
Sio na wasiwasi.
Sasa unajua bwana, unajua kuna jambo limetokea kwenu, lakini binafsi yangu mimi sijapendezewa nalo lile swala, umeona? Mimi nahitaji kuoa na kweli nimejiweka mwazi kwenu, umeona? Na nimeleta barua, lakini imekuwa kama hadithi ya sungura na fisi, yani kwamba majibu amekuwa anapewa kesho, kesho kutwa, mtondogoo, kesho kutwa, mtondogoo, kesho kutwa. Lakini binafsi yangu unajua mimi naumia sana kuhusu swala hili. Na nikajaribu kuzungumza na Ajila, Ajila akaniambia kwamba wewe ulipewa jukumu la kwenda Bagamoyo kwenda kuzungumza na babake Ajila pamoja na mamake Ajila kuwapa ujumbe waje Dar es Salaam wasome barua yangu.
Kweli?
Lakini mpaka sasa hivi naona kimya na sijui kabisa kama kuna jambo gani limewakuta mpaka linafanyika kwamba mimi nisiweze kupewa majibu yangu kwa wakati mwafaka. Yaani saa nyingine mimi najiuliza, au labda Mangochi hakuenda kuwapa taarifa, au labda barua imepotea imeliwa na panya ama vipi yani.
Wewe usio na wasiwasi kwa mkuu. Kiukweli mimi kijijini nilikwenda. Umeona kufikisha ujumbe huo. Na kweli nimemkuta babake Ajila, nimeongea naye juu ya swala hilo, amelipokea vizuri. Umeona kwamba amelielewa. Nimeenda kwa mama yake Ajila kumfikishia ujumbe, nimeongea naye juu ya swala hilo, amelipokea vizuri, amelielewa. Akaniahidi kwamba tukuja mjini kulifanyia nini kama inavyotakiwa, kwamba kujibu. Umeona ujumbe wako. Sasa nashangaa hadi leo kimya. Umeona? Sasa kama tatizo wanalo wao, sio mimi. Ila mimi kama ujumbe kufikisha nimeshafikisha.
Sasa hivi labda nikuulize swali. Wewe katika mihangaiko yako au katika wewe unavyoona, ni kitu gani ambacho kinawasababisha ili wasije mjini kuja kusoma hiyo barua na mimi kunipatia majibu?
Sasa wewe unachokuwa na haraka nini? Haraka haraka siku zote haifai, haraka haraka haina baraka. Na mdogo mdogo ndio mwendo. Wewe kuwa na subira tu. Majibu yako utayapata, utafanikisha.
Okay, mimi kiukweli ninachokiomba Mangochi kutoka kwako, nilikuwa nahitaji sana kampani ambayo ilikuwa kubwa sana kwako, kwa sababu wewe utakapokuwa unanisaidia mimi, na maana kwamba mimi nitaweza kukamilisha jambo langu.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naomba ujaribu kuwakonvince wazazi wa Ajila waje mjini kuja kusoma barua ili mimi nipatiwe majibu. Na kuomba ndugu yangu nisaidie kwa hilo.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitafanya hivyo kwa sababu wewe ni kijana mwenzangu bwana.
Au sio?
Nami nakuunga mkono.
Basi nashukuru sana ndugu yangu.
Fresh bwana Lukuwi bwana.
Fresh watu pamoja.
Au sio?
Ndugu yangu vipi?
Bwana. No, na mtihani ndugu yangu. Bwana Lukuwi amekuja kutoa barua ya posa.
He.
Umeona? Amemtolea Ajila.
Da.
Sasa ile barua hadi leo haijajibiwa.
Ndio.
Nikabidi mimi nipe majukumu ya kwenda kijijini kwenda kupeleka ujumbe kwa wazazi wake Ajila.
Ndio.
Sasa toka nimeenda kijijini nimpeleka ujumbe, majibu hayajarudishwa. Hata wale wazee hawajafika huko. Umeona? Sasa mimi ninavyomuona huyu mister najisikia taibu kwa sababu ni kijana mwenzangu, afu tunashauriana vitu vizuri. Umeona? Na yeye analalamika kila siku.
Mbona mnamsogea dau hivi ndugu yangu? Unajua nataka kuwa kweli ujue.
Sio mimi lakini. Mimi simzungui, mimi najitahidi. Tatizo nalo wazazi na mimi sijui kule kinachokwamisha kwamba wasifikie kule nini, kwa sababu kama kujibu amejibu vizuri tu kwamba kweli sisi tumepokea ujumbe vizuri, tutakuja mjini kumjibu bwana mister. Mtoto wetu ameshakaa nyumbani muda mwingi tu. Na ndoa ni suna.
Ndio.
Ni bahati binti yetu. Umeona? Kwani kajua mambo ni atanyooka.
Wapanga la familia bwana.
Mama, mimi nimekuja.
Ndio mwanangu.
Maana Imetokea kijijini. Nilienda, mtaji wangu aliniagiza niende kwa wazazi wangu.
Ndio.
Nikaangalia nini tatizo ambayo iliwafanya mpaka wakashindwa kuja huko kusoma barua. Kwa nilipofika kule niliwapatia pesa ya nauli. Na wakasema kesho Mungu akipenda wataamkia huko.
Ni vizuri maana unajua mwenzio anakupenda sana mwanangu. Anakupenda kweli kweli yani.
Nalitambua hilo mama. Ndio maana mimi nikafanya hivyo kwenda kuwatafuta wazazi wangu.
Basi ni kikubwa naomba Mwenyezi Mungu akifika wanipe majibu mazuri. Tena sija akanipa majibu ambayo hayafanani.
Hata mamangu sijali.
Haya, cha msingi ni kuomba dua njema mwanangu. Mtangulize Mungu kwa kila jambo.
Sawa mama.
Shangazi.
Ndio mwanangu.
Kiukweli nimepata taarifa kwamba kesho wazazi wa Ajira wanafika hapa na kuja kusoma barua yangu. Sasa sijui ni kweli ama vipi.
Ni kweli mwanangu. Ni kweli kabisa. Kesho kwenye majira ya mchana mchana hivi kwenye saa 9 saa 10 watakuwa wameingia hapa mjini.
Da, yani kiukweli shangazi, nitajisikia mtu mwenye bahati sana katika maisha haya. Na nitajisikia furaha sana kwa sababu nimemisi kupata lile jibu ambalo ninalolihitaji katika moyo wangu. Kwa ninampenda sana Ajira na nafikiri kwamba tunapoelekea kwamba naelekea kuwa mke wangu yani. Kwa hiyo nitakapowaona kiukweli nitafurahi sana.
Ndio maana leo umekuja na sura tabasamu.
Kweli mama, shangazi yangu.
Kwa kweli tunashukuru Mungu. Kesho atakapokuja nadhani mambo yote yatakamilika. Furaha itatawala, hata Ajira naona ana furaha, ukimwangalia ana furaha tele.
Ndio, ndio.
Kwa kweli mpaka hatua tuliofikia, hata mimi namshukuru Mungu. Ndio kile kipindi nilikuwa nakwambia vuta subira. Sasa hii ndio subira tuloivuta. Umeona subira ya heri, heri inaingia.
Kweli.
Sasa hivi hata mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nasema alhamdulillah.
Mama. Oh. Yaani unafika na mimi nafika. Kwanza naomba tukae chini. Kaa mama. Hebu kaa kwanza chini. Mama, kwanza shikamoo.
Hey. Marhaba, habari za huko?
Yaani mimi si jambo kabisa. Yaani mama huwezi kuamini. Umeona mguu wangu ulivyokuwa moto?
Ndio.
Yaani mguu wangu yani hapa bado wa moto kama injini ya pikipiki iliyotembea masafa marefu. Ni huwezi amini mama, nilikuwa na mpenzi wangu Ajira. Nikawa nazungumza naye, ndio ananipa habari za kwamba kesho baba yake na mama yake wanakuja. Na ni kiukweli sikuamini. Nikatoka moja kwa moja mpaka kwa shangazi yake. Nikamuuliza shangazi pale, akanijibu kwamba kweli kesho baba yake Ajira na mama yake wanakuja.
Wanakuja hapa da?
Yaani huwezi amini yani kwamba kesho wanafika da kuja kusoma barua yangu.
Vizuri sana.
Yaani mama huwezi amini, yani hapa nina kimuemue yani.
Yaani ndio maana una furaha kupitiliza.
Yaani acha mama, yani nina furaha ile ile yani. Huwezi amini, yani natamani kama sasa hivi saa 1 hii nilale, nikiamka tu basi saa 3 asubuhi kesho.
Ndio maana ukaambia mwanangu kila kitu ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Yaani namshukuru sana.
Mtangulize Mungu kwa kila jambo. Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Yaani huwezi amini mamangu. Sasa cha kufanya mama, usipitie huku, huku sijafungua, mimi nimefungua mlango wa kule. Mimi naingia msalani mara moja.
Ndio. Haya, baadaye baba.
Haya mama.
Shangazi, naona ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu ndio leo. Na imani kwamba wazazi wamekuja, kwa sababu hata sisi jana nilijaribu kupita kwa Lukuwi tumezungumza. Kwa hiyo na imani kwa siku ya jana wazazi wamesoma barua, kwa hiyo na imani tutakuwa tumepata majibu mazuri.
Hey, I see. Yaani tulivyotarajia sivyo ilivyokuwa.
Tena.
Kweli kabisa, kwa sababu mpaka leo bado hawajafika. Tulitarajia labda leo watakuwa wameshafika ili barua isomwe na nini, utakapofika upate majibu yako, lakini mpaka sasa hivi bado hawajafika. Si unajua tena kule kijijini wazee, sielewi ni nini kimewafanya wasifike, ni nauli. Lakini Swala tunalifuatilia sana.
Pamoja na hayo lakini unajua kijana wetu Lukuwi bwana naye anataka akae katika mazingira kama tunavyoishi sisi, kwa sababu sisi pia tunakaa mazingira mazuri na wake zetu. Kwa hiyo kwa maana hata Lukuwi pia anahitaji kwa akae vizuri na mkewe.
Yaani ni hivi, yani hapo inabidi tumvute subira, kwa sababu kama hawa wazazi wazee hawajaja, ni kakaangu na yule wifi yangu mara nyingi huwa anasumbuliwa sumbuliwa. Sasa sielewi nini kimewazuia, lakini watakapofika tu jibu nitalipata mapema na mambo yote kwa mazuri.
Lakini shangazi, tena hapo unanipa mashaka kwa sababu ni muda mrefu sasa. Maana tunakuwa na sisi tunakuwa hatuna imani na jambo letu, kusema bwana ile jambo letu tutajijua leo kesho, tunakuta ni masiku nazidi kwenda, kwa hiyo tunakuwa inakuwa shida kidogo.
Itakuwa tu unajua kila kitu kinapangwa kwa ahadi yake. Unaona, ahadi itakapotimia nderemo zitapigwa na Lukuwi atapata mke wake, wataishi kama mke na mume, maisha yaendelee.
Hizo heli tumeshavuta sana, lakini tunaona hazitimii.
Hamna tatizo, ni tatizo ni hilo tu. Wakifika kila kitu kitakwenda sawa.
Basi sasa fanya fanya basi.
Haya, inshallah.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Karibu tena.
Haya. Ajira, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Ajira. Bado mnanipa wasiwasi na mashaka na kuhusu hili swala. Hebu tuambizane ukweli, kwa sababu barua haijafika kwa wazazi au barua imepotea.
Kiukweli barua ilifika, ila wazazi wangu sema ndio hawajaweza kufika huku, japokuwa walituahidi ila hawajafika.
Unajua, kwa sababu muda mwingi sana unazidi kwenda, kwa sababu ni muda mrefu sasa hivi. Kwa sababu sasa sijajua, ni bora kuambizana ukweli kuhusu hili swala kwamba inawezekana au la.
Sina cha kukujibu sababu sifahamu chochote kinachoendelea, ila nachoomba muwe na subira. Wazazi wangu wakifika mambo yatakuwa sawa.
Kwa hiyo tuwe na subira eh.
Ndio.
Haya basi sawa.
Ah, nashukuru.
Haya.
Aya, kwaheri.
Haya.
Baba, samani kwanza. Na hata kama nitakuwa nimekosea, naomba uniwie radhi, kwa sababu nafanya hivyo kwa sababu ya kuna kitu ambacho nakihitaji nijenge baina kwetu na kwenu. Mimi naitwa William Lukuwi, lakini wengi wanapenda sana kuniita Lukuwi. Na isitoshe mimi ndiye mchumba halali wa binti yako Ajira. Mimi ndio nilileta barua kwa shangazi yake na mimi ndio natarajia kumuoa Ajira.
Kwa hiyo wewe ndio mchumba wake na Ajira.
Ndio mimi.
Nashukuru sana kwa kufahamu.
Hata mimi nafurahi sana babangu.
Sawa sawa.
Okay. Dhumuni la kuja huku babangu ni kutaka kujua nini kinachoendelea kati yenu, kwa sababu umepita muda mrefu sana toka nimetoa barua ya uchumba, lakini majibu sijapatiwa mpaka hivi leo. Lakini nikaona si jambo baya sana mimi nikifunga safari mpaka ukuja huku Bagamoyo na kuweza kuzungumza na wewe. Kiukweli mimi Ajira nimempenda na yeye amenipenda. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiria baraka zenu zitufikie sisi, kwa sababu utakapotupa sisi baraka zako ina maana ndio linakuwa jambo la heri na furaha katika maisha yetu.
Ndio.
Halikadhalika mama naye hivyo hivyo, kama atatupatia baraka zake basi itakuwa ni jambo la heri katika maisha yetu. Na
Umefanya ya maana. Ya maana sana uliolifanya kuja huku.
asante sana. Pia nikaona ni bora nije huku babangu, kwa sababu mimi nateseka sana juu ya Ajira. Ajira sijapata muda wa kuishi naye na nahitaji niishi naye tuweze kufunga ndoa ambayo Mwenyezi Mungu aweze kutuhalalishia. Lakini nimeona kimya sana, ndio maana nimeamua nije huku baba. Maana yake kila nakaa mara nasikia baba anamsubiri shangazi kutoka Rufiji Muhoro, na
Na ndio haswa kitu kinachotuchelewesha ndio hicho.
mara mama naye anamsubiri mjomba kutoka Bagamoyo hapo Msata.
Lakini nimekaa nikaona ni bora mimi mwenyewe nije niulizie nijue nini kinachoendelea.
Na ndio hasa kinachosababisha kwamba mimi kuchelewa ni huyu dadangu aliyokuwepo Friji, umeona? Ndio anayenichelewesha. Na maana yeye ameshasema kwamba tarehe 20 ngapi? Tarehe 21 mwezi wa 3 atakuja. Akishakuja hapa basi tutakuja kuondoka naye kuja naye huko Dar es Salaam.
Yani unamaanisha tarehe 21 mwezi wa 3 huu yani.
Yeah.
Babangu nitafurahi sana. Nitafurahi sana siku ambayo mtakuwa mnanipatia majibu au mnapofika Dar es Salaam mnasoma barua ya mtoto wenu. Yani nitafurahi sana.
Hiyo mimi nakupa imani, wala usio na shaka. Yule mtoto umempata. Wasiwasi utoa. Sawa? Nyie wote ni vijana wangu. Na isitoshe mimi napenda sana yule mtoto aweze kuolewa. Na mimi nawatakia maisha mema pale pindi utapomuoa. Tashukuru sana.
Baba, nashukuru sana. Sawa.
Kwa hiyo mwanangu ndo unaondoka hivi?
Mama. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana mama, itakapofika hiyo siku msije mkaniangusha mama.
Ndio. Basi mwanangu usijali. Kama tarehe aliyokuambia baba yako tarehe 21, mimi nitambembeleza baba yako kwa vyovyote vile. Yaani kwa kila kasi yoyote mimi nitamchukua baba yako, tutakuja wote huko kijijini na mjini.
Mama, yani kama mtakapokuja nitafurahi sana. Na imani kwamba mambo yangu yote yatakuwa yameenda sawa sawia.
Yaani ndio.
Na mimi nisikufiche kwamba kuna vitu hivi viwili ambavyo navihitaji. Kwanza kabisa nijue ombi langu lini litajibiwa.
Basi nasema hivi mwanangu, ajira umeshampata. Ajira umempata mwanangu, yani usiwe na wasiwasi wowote. Kama alivyokuambia babako kwamba tarehe 21 tunakuja tunakamilisha kila kitu.
Sasa basi wewe tegemea mama kwamba mwanao amepata mume bora na nitamtunza sana mwanao.
Basi usijali mwanangu.
Haya mama, mimi naenda.
Shangazi.
Niambie.
Sasa useme.
Wewe nini bana niache? Mchumba wangu alienda kwa wazazi wangu.
Ameenda kijijini kule?
Kaenda. Na isitoshe wakamwambia kwamba tarehe 21 mwezi huu watafika ili waweze kukamilisha zoezi la kusoma barua.
21 sasa kesho kutwa.
Wewe udhani
Ni kweli?
kweli?
Lakini hebu ngoja tuangalie kama ni kweli watakuja. Kwa sababu kama watakuja itakuwa vizuri. Maana muda mrefu taarifa na taarifa hawaji, wako kimya. Lakini kama watafika itakuwa ni jambo zuri.
Sasa hivi lazima wafike.
Naona mpaka mwenyewe una furaha kabisa, una uhakika.
Mama. Mama, unajua mimi sikupenda nani binamu atoke nje.
Atoke nje utakakae humu ndani. Utamuoa wewe. Wewe unachekesha.
Una uwezo wa kunioa wewe.
Huna kazi mwenyewe, hata shule bado unahangaika hangaika.
Mami tayari.
Tayari nini?
Bado kitoto sana wewe.
Na ndo nani mtoto?
Wewe unajua nani?
Hivi nyinyi kama mngeoana ndani nyumba singepasuka hii ndani. Unataka mali isiende mbali.
Kwa nini mali iende mbali bwana? Wakati sisi tuna uwezo. Bwana sawa.
Kuna ile hata kusimama mlangoni ile nataka changes zangu zile asitoke, angekuwa mke wangu.
Na mimi nitamuonyesha bwana Lukuwi. Mama, mimi ndio maana nataka hiyo hela ambayo anatoa bwana Lukuwi.
Shangazi usimsikilize huyu.
Ne.
Bwana nipewe mimi na mimi nikaoe.
He? Wewe unachekesha.
Mama.
Utoe wewe alafu iweje?
Na mimi nataka jiko mama.
Wewe kama mwanaume tafuta hela.
Utaki jiko kwa pesa ya mwenzio?
Asa.
Tafuta ya kwako.
Mama mimi ni samboi mama.
Msikilize huyu. Yaani kweli wewe bado mdogo. Mwenzio anaoa akajituma huko anahangaika huku na huku mpaka huyu binti ana wewe unanitania wewe.
Bado mtoto huyu.
Mama.
Tarajia siku ya kesho wazazi wa Ajira watatoka Bagamoyo watakuja kusoma ile barua. Kwa hiyo mimi jioni naona nitapitia kwa shangazi yake Ajira nichukue majibu yetu.
Sawa mwanangu, itakuwa ndo anakuja hiyo kesho, lakini vizuri tungewapa muda, bora ungekwenda kesho kutwa. Haiwezekani kesho hiyo wamefika afu wewe utoke hapo uende. Ndio uende ukachukue taarifa hizo.
Eti Ni kweli mama, lakini nao pia huu ushauri ni mzuri pia. Mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria, lakini nikaona ni bora nijaribu kuzungumza na wewe, lakini kwa vile umenishauri hivi basi ni vizuri zaidi.
Yaani ni vizuri kwanza unashukuru kama itakuwa watakuja hiyo kesho. Mwenyezi Mungu tuko naye. Najua ndugu yako atafurahi sana.
Haya basi sawa, ngoja tuvute subira basi, utakapofika basi tutaenda kuchukua majibu yetu.
Haya, sawa, tunashukuru.
Haya mama. Haya, asante.
Haya, tuko pamoja.
Mamito, unajua sikuelewi hata kidogo. Unajua mpaka sasa hivi mimi sikuelewi, kwa sababu kila ninachozungumza na wewe mwenzangu hutaki kunijibu. Hebu niambie basi tatizo ni nini nami nipate kuelewa. Mimi sipendi uwe hivyo. Napenda uwe na furaha muda wote ili maisha yetu yaweze kwenda sambamba na sisi tunavyotaka. Kama kuna tatizo lolote niambie, mimi nitakusaidia. Njaa inauma? Unajisikia vibaya? Sasa Hajra, tatizo ni nini mpenzi wangu? Niambie basi kinachokusibu wewe. Lukuwi wako naumia sana kukuona wewe uko hivyo. Kwani na mimi huwa napenda sana kukuona wewe ukiwa na furaha. Na mimi natamani sana kukuona ukiwa unacheka. Na mimi natamani sana kukuona ukiwa unatabasamu. Sasa unapokuwa unakaa hivyo, yani kiukweli, yani sikuelewi mwenzako, yani sikuelewi kabisa yani. Baby, Lukuwi wako naumia sana juu yako. Kwani na mimi natamani kuumia kama wewe unavyoumia. Natamani kucheka kama wewe unavyocheka. Natamani kuwa na furaha kama wewe unavyokuwa na furaha anytime. Basi niambie kilichokusibu. Au jana ndiyo tarehe 21. Labda unataka kuniambia wazazi wako jana hawajafika. Una maana hiyo? Ajira, unataka kuniambia kweli hawajafika? Ya. Hivi ni lini ombi langu nami litajibiwa? Nazungumza na mshenga, ananiambia mara baba anamsubiri shangazi kutoka Muhoro Rufiji, mara mama anamsubiri mjomba kutoka Bagamoyo Msata. Kama nauli mimi nimeshatoa vya kutosha. Hajra, samahani sana mpenzi wangu, mimi nakupenda, ila kuna kitu kipo kati yetu cha msingi uvumilie, usiumize sana kichwa, sawa mama? Amini nakupenda sana mpenzi wangu.
Afadhali nimekukuta kaka.
Ah, lazima unikute.
Na ujio huu wala sio wa wema.
Kuna tatizo.
Ndio kaka, unajua Ajira hajaonekana siku ya tatu. Siku ya tatu hajaonekana nyumbani. Nimejaribu kupita kwa marafiki zake, kupita sehemu zote anazotembelea, hapatikani. Sikuchoka, ikabidi niende kwa yule mchumba ambaye ametoa barua pale ya uchumba nyumbani. Nikamfuatilia yule kijana, lakini yule kijana naye pia akashtuka.
Hii yote ni uzembe wako wewe.
Hapana kaka,
Hapana nini?
sio muda wa kugombana huu kaka. Sasa hivi cha muhimu wewe jiandae, ikiwezekana twende leo leo tukajue jinsi gani tufanye ili tumpate yule binti. Lakini kaka, tukileteana lawama hivi itakuwa ni usumbufu na tufahamu yule mtoto yuko kwenye mazingira gani mpaka dakika hii.
Basi anyway, hebu wewe nenda. Nenda, mimi nitakuja.
Na ikiwezekana ni leo hii hii ujitahidi uje, usipoteze muda.
Basi nenda.
Niache mimi niende.
Haya nenda.
Haya kaka, ufanye haraka kwa sababu mpaka kabla jio halijazama. Jioni kwenye saa 10 wewe umeshafika, tujue tutafanya nini.
We nenda.
Nakwambia hivi, mimi sikuelewi. Haiwezekani juzi tu amekuja hapa kuja nao kaja kuniambia kusema nani Ajira anataka kuolewa, leo nakuja kuniambia habari eti Ajira amepotea. Sikubaliani na wewe. Nasema hivi, mimi namtaka mwanangu.
Mama Ajira, usio mkali. Tufanye tu mikakati tuende tukamwangalie mtoto wetu, tujue kinachoendelea ni nini. Usije ukamaanisha labda amekufa au vipi.
Nakuuliza, unaujua uchungu wa mwana? Mwanangu nimemzaa, mkaniachia mwenyewe peke yangu. Wewe ukajisha, wewe ukaja ukamchukua mwanangu. Twende nikupeleke kwa shangazi yako. Mmeenda huko kumbe mnaenda kunipotezea mwanangu. Nakwambia namtaka mwanangu.
Sasa
Nachokwambia namtaka mwanangu, sitaki kuniambia upuuzi.
sikiliza nikwambie Mama Ajira, mimi mwenyewe na uchungu naye. Eh? Ndio maana nimekufuata hapa nije nikwambie. Na isitoshe wewe ni mzazi mwenzangu, sio rahisi mimi kufanya kitu peke yangu. Unaona?
Umekuja kumchukua mwanangu ukampeleka kwa shangazi yake kusudi muende mkampotezee mwanangu. Nachokwambia namtaka mwanangu, uniambii kitu chochote. Nachotaka mimi mwanangu.
Mama Ajira, usio mkali. Usio mkali kiasi hicho. Sawa eh? Tufanye mikakati, tujue kinachoendelea, tumtafute mtoto, akishapatikana basi tuje kulaumiana baadaye. Na isitoshe huyu mtoto ilikuwa sikaine mimi, yuko kwa shangazi yake na anapotelea kule kule kwa shangazi yake.
Unanieleza habari kama hizo, mimi nitakuelewa kweli? Leo unaniambia mwanangu amepotea, mimi nitakuelewa vipi? Sikubaliani na wewe.
Sasa mimi nakwambia, mimi nakwenda zangu, isipokuwa njoo pale nyumbani tuje tufanye mikakati tuweze kuondoka.
Nimekuelewa.
Haya, mimi nakwenda
Kwa hiyo saa ngapi?
saa 10.
Sawa, nimekuelewa.
Haya.
Kiukweli baba, mama pamoja na shangazi, yaani mnaweza mimi mkanishtumu kwamba ninafahamu alipokuwa Ajira, lakini kiukweli mimi sifahamu. Na laiti kama ningekuwa nafahamu nisingeweza kuwaficha, kwa sababu nyinyi mmetoka mbali, na wakati huu ni wakati ule muafaka wa mimi na nyinyi kuunda undugu. Umeona? Kwa maana hiyo mimi kiukweli sifahamu alipokuwa Ajira. Ajira ni mwanamke ambaye mimi nampenda na nahitaji nifunge naye ndoa, nimwite mama watoto wangu. Sasa nitakapokuwa namficha, sioni kama kutakuwa na sababu ya muhimu. Kwa maana hiyo basi, japokuwa mmefika au mmefika hapa Dar es Salaam, mimi nilikuwa naomba tukae chini sisi pamoja na ninyi tuweze kutengeneza muafaka. Kwa maana hiyo basi tujaribu kupita kwa ndugu, jamaa, marafiki, hata vituo vya polisi tuweze kupata ripoti. Huenda kuna jambo ambalo limkuta Ajira na mimi siwezi nikawa nawaficha nyinyi. Kwa naomba muwe na amani katika mioyo yenu kwamba tushirikiane kwa hili ili mradi Ajira aweze kupatikana na nyinyi mtupatie baraka zenu tuweze kufunga ndoa kati ya mimi na Ajira. Huo ndio ukweli wangu na naomba mnielewe kwa hilo.
Lakini huenda labda mimi mwenyewe ndio niliyosababisha. Nilisababisha kuja kusoma hiyo barua. Kutokana na kuchelewa kwangu, huenda labda Ajira ametoroka kwa sababu hiyo.
Baba Ajira, wewe ndio uliosababisha yote mpaka yakatokea hayo.
Ina maana wewe ungeenda kutekeleza hayo, basi hayo asingetokea.
Jamani, kulumbana kwenu hakutasaidia chochote. Hata kama tukisema mnaanza kugombana sasa itakusaidia kitu gani? Cha msingi letu liwe moja, tuweze kujua mtoto yuko wapi.
Unajua tumezunguka sana. Tumeongea, tumefanya hivi, lakini cha muhimu sasa hivi tunachotakiwa tufanye, twendeni nyumbani. Tukifika nyumbani tutapanga tujue kitu gani tutafanya. Na mkae mkijua kuwa Ajira na yeye ametupa sisi pia mtihani. Yeye mlimchelewesha, mlitakiwa muda mrefu sana mje msome barua ikashindikana, naye ameondoka sasa. Sasa na yeye huu mtihani ni wetu sisi. Tufanye tunavyoweza, tumtafute Ajira arudi nyumbani ili tuendelee na shughuli ambazo zinatakikana. Kwa sababu haya ni maisha, na yeye sasa hivi alichoamua kufanya yeye kumleta mchumba wake, haya ni maisha yake. Na huyu mwanamume ndiye alimchagua yeye kuishi naye kwenye maisha yake. Kwa hiyo tusije tukakosea, akaja wakaacha kuoana na huyu bwana akaenda sehemu nyingine ambayo hakuipangia yeye, maisha yake akaenda sio kama alivyopanga. Kwa hiyo tuwe makini, sisi ni watu wazima na tufanye vitu kama watu wazima. Kakangu Wifi, nadhani umenielewa. Mama, tuko pamoja na tutafanya hili swala litakuwa sawa.
Ni kweli tuko pamoja.
Sawa, jaribu kuongea tu vizuri na kijana wako, subira ndio kitu muhimu.
Sawa.
Haya bwana.
Cha msingi ni kuomba dua njema.
Kaka, hili swala umelisababisha wewe. Lawama zote inabidi uzibebe wewe. Kwa sababu muda mrefu sana barua imeletwa hapa, kaka wewe hukuitika huu wito haraka. Lakini sasa hivi umeona yule binti ametoroka, nimewaita umekuja haraka sana. Unaona kama ungefanya mara ya kwanza wakati barua imekuja, hili swala lisingejitokeza.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Mimi vile vile na ndugu. Kumbuka kwamba na wewe una dada yako yuko Muhoro Rufiji. Kumbuka hilo.
Ndio kaka.
Usije ukawa unakuwa unanilaumu. Mimi mwenyewe nilikuwa nakaa namsubiri yeye atapokuja. Yeye alikuwa ananiambia ngoja ngoja, kesho kesho kutwa, matokeo yake ndio akawa haya.
Hapana kaka. Unajua hili swala inabidi ulichukulie makini. Yule binti mimi ni shangazi yake, nimemlea tangu akiwa mdogo. Na kama nimemlea tangu akiwa mdogo, amejitahidi mpaka amepata mchumba, akaleta barua hapa nyumbani. Huoni kama amenistiri mimi hajatia aibu? Sasa hili swala unavyolifanya wewe, leo kuna watoto wengine wako kule shule wanahitaji wafuate mkondo wa dada yao. Sasa kama wewe utamuonyesha dada yao kitu kama hiki cha kutokujali kitu anachokitaka.
Subiri kwanza nikwambie kitu.
Nisikilize kaka.
Mama, unajua na mimi mwanao na swala kuzungumza.
Ndio mwana.
Mjomba, mtoto wako amekaa hapa kwa mama muda mrefu sana. Toka yupo mdogo. Analelewa hapa kama amezaliwa hapa. Hauja kusikia swala lolote linatokea. Sasa hivi usimfungie fungie. Umeona, usimbanie mwanao. Cha msingi muelewane tu hapa, tujue jinsi gani tunafanya mtoto arudi nyumbani.
Na ndio hayo. Hilo neno ambalo ulikuwa unalizungumza. Sawa, ni neno moja la maana sana. Sijategemea kama ungeweza kuzungumza neno kama hilo. Nilikuwa najua kwamba wewe ni mtoto mdogo, kumbe ni mtu mwenye akili timamu.
Na akili mimi.
Sasa hivi kilichobakia ni hakuna kulumbana. Tuangalie huyu mtoto, mali alipokwenda, tujue kinachoendelea ni nini.
Lakini pia unisikilize, ujue kwa mara nyingine unajali sana kuhusu hisia za watoto pia. Wewe huwezi kuona kuwa umechelewesha swala la yule binti kuolewa mpaka sasa hivi anakimbia kule. Leo kama ungemfanyia vile asingekimbia. Na wale wadogo zake kule wakisikia, unategemea sisi tutakuwa ni wazazi gani? Wataweza kutuletea mimba hapa ambazo hatukuzitegemea sisi. Kaka, kuwa makini na wewe wifi pia uwe muwe na mawasiliano ya karibu, sio kutengana ndio hiyo sababu ya kutesa watoto washindwa kufanya kutimiza yani hizi haja zao. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo sasa hapa tuondoke, tufuatilie mtoto tujue tutampata wapi, iwe leo iwe kesho, ili swala lao tuwakamilishie.
Sasa hili ndio ni jambo la kuongea.
Dadangu, nimekuja nina shida. Unajua uchungu wa mwana aujuae ni mzazi.
Ni kweli.
Tatizo la mwanangu Ajira. Ajira haonekani, lakini mimi nina wasiwasi na mwanangu.
Mwanangu?
Ndiyo.
Inawezekana Ajira yupo kwa mwanao.
Nisikufiche dadangu. Mwanangu akili na mwaka moto, kisa ni Ajira. Hiyo ya kusema kwamba kapotea nyumbani kwa shangazi yake hayupo, mimi taarifa ninazo. Umenielewa? Kashahangaika sana mwanangu, wala sijui. Na hatujui tuanzie wapi.
Jinsi anavyompenda mwanao, mwanangu haiwezekani eti aondoke aende kwa mwanamume mwingine hata siku moja. Mwanangu anampenda mwanao na ndio maana amemficha mwanao.
Sawa, kwa kuwa kwake hayupo, kwa sababu mimi huwa nakaa naye mwanangu. Umenielewa? Kikubwa anakaa humu humu. Kama angekuwa naye ningemjua. Cha msingi ni ile kwamba nitakuja kujaribu kukaa naye nimdadisi, labda kama atakuwa kuna sehemu yupo ataniambia, lakini kama angekuwa anajua angekuwa kashanambia.
Mimi nina wasiwasi huo. Hilo mia kwa mia mwanangu yupo kwa mwanao.
Basi kikubwa ni kuomba dua. Kikubwa tuombe dua. La tuliwe hili moja.
Sawa.
Tujaribu kushirikiana tu shoga yangu.
Sawa.
Sawa basi tuombe salama.
Mimi naomba tu ufanye kila njia umchunguze chunguze mwanao. Mimi kama kwa kuhangaika kumtafuta nimeshamtafuta, nimechoka.
Sawa.
Kwa hiyo nakuomba hivyo umchunguze chunguze mwanao, inawezekana mwanangu yupo kwa mwanao.
Mwanangu, mimi nimekuja ili tuweze kuzungumza kinachoendelea ni nini. Hapa nilipo nimekuita, huenda labda umemficha huyu mtoto kutokana na mimi kuchelewa kwangu. Mimi nimechelewa, ukaamua kufanyaje? Kumficha. Kiukweli kabisa mimi nimekuja ili niweze kukuhalalishia huyu mtoto awe mkwe wako. Umesikia mkwe? Naomba uniambie yuko wapi?
Baba, kiukweli nikiongea neno lingine zaidi ya kusema kwamba sijui Ajira alipo, nitakuwa na kudanganyia. Mimi sifahamu chochote yani kuhusu Ajira na wala sijui popote alipo Ajira. Kwa nini wadanganya? Sio ni sababu ya mimi kuwadanganya. Mimi shida yangu nyinyi simje mjini msome barua hapo. Lakini kama ningekuwa nimemficha Ajira, basi ningeshawaambia Ajira yuko sehemu fulani na mngenisomea barua yangu na mngenipatia majibu ili niweze kumuoa Ajira. Lakini la hasha, mimi sijamficha. Naomba mnielewe kwa hilo. Kinachotakiwa baba hapa ni kuvuta tu subira kati mimi na nyinyi tuweze kumtafuta Ajira alipo, na kama amepatikana basi muweze mkanipatia baraka zenu, mimi nioe Ajira. Na Ajira mimi nataka awe mama watoto wangu.
Hapa nilipo nataka niwe zangu shamba. Nilitaka nikamilishe kila kitu. Na maana sasa hivi mvua zinanyesha. Natakiwa nikafanyaje? Nikalime. Nikamilishe jambo lenu, nilimalize tu jambo lenu, nikishalimaliza tayari. Mimi naenda zangu shamba kule nikalime. Sasa sijui tutafanyaje.
Cha msingi hapa cha kufanya ni kuongeza nguvu na jitihada, tumtafute Ajira alipo, tumpate. Kama kutakuwa na uwezekano wa kusoma barua, basi barua isomwe na majibu mimi nipewe. Lakini mimi hapana, sijui alipo Ajira.
Itabidi tufute subira.
Sasa Bwana Lukuwi, hicho kikao lini na muda gani?
Kikao bwana Kionde ni kesho mida saa 10 hivi saa 11, na kitafanyika pale nyumbani kwa shangazi yake Ajira.
Sasa Bwana Lukuwi, kitu kingine nataka nikuulize, kwa sababu mimi kazi yangu nimeshaimaliza. Kwa sababu kikao anakaa wazazi. Sasa masuala ya mshenga, nafasi ya mshenga itakuwepo kweli? Kwa sababu nishamaliza kazi yangu.
Ajira sasa hivi ametoweka nyumbani kwao na wazazi wake wamefika jana kutoka Bagamoyo.
Ndio.
Umeona? Kwa walipofika wakafika nyumbani, tukajaribu kuzungumza nao, na mimi nikatoka tena pale nikaenda nikakutana nao tukazungumza.
Ukweli kabisa ujue ukiangalia ili swala kukosa wewe kupeleka barua kwao na Ajira, Ajira singetoroka. Au mimi kukosa kumapproach Ajira, Ajira singetoroka. Au wazazi wake Ajira kuchelewa kujibu majibu, kunipa mimi majibu. Yaani kiufupi yani kwamba Ajira singetoroka nyumbani kwao. Mimi na imani kwamba Ajira ametoroka nyumbani kwao kwa sababu ya kwetu sisi. Mpaka limejitokeza swala lingine hili la Ajira kutoroka.
Ndio.
Kwa maana hiyo tunakutana pale na wewe utahitajika mchango wako, kama sio wa kipesa basi hata mawazo vile vile unaweza ukachangia na mambo yakaenda sawa sawia. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ndugu yangu usiniangushe, jaribu kunipa company mpaka dakika ya mwisho.
Hapo sawa.
Sijui unanielewa?
Ni vizuri kama ulivyosema kwamba ulikaa nao jana kuzungumza nao kuhusu swala la kikao, basi na mimi nitajitahidi tuone tunafanyaje.
Mimi bwana Kionde nakuelewa sana rafiki yangu, tena sana zaidi hata sana, au tofauti na wewe unavyofikiria, kwa sababu wewe ndio rafiki bora. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie hili swala tulisimamishe mpaka dakika ya mwisho. Unajua tukilisimamisha dakika ya mwisho kwamba hata Mungu mwenyewe atakupa baraka zake. Umeona? Kwa hiyo wazazi japokuwa wamekosea, basi sisi ndio kulisawazisha hili swala.
Ndio.
Sawa?
Sasa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba hivyo ndugu yangu. Mimi nilikuwa naomba nikuache.
Kaka, unajua muda mrefu sana umeshapita sasa toka tumeanza kumtafuta Ajira. Kila sehemu, kila mahala tumeulizia hayupo, na mpaka sasa hivi hatujajua yuko wapi.
Dadangu, hapa nilipo mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa. Nahisi kuchanganyikiwa kabisa. Sina hata la kufanya, nifanye nini?
Haya, Lukuwi yenyewe yupo wapi sasa? Hata tunakaa tunaongea ongea tunajadiliana nini wakati Lukuwi mwenyewe alitutisha hapa hayupo?
Hata mimi mwenyewe nimechanganyikiwa kwa sababu Lukuwi toka asubuhi alivyoondoka. Umeona? Nimekaa mpaka saa 6 hajatokea, ndio maana nikaamua bora nije huku.
Yaani ukisikia Bwana Lukuwi siku alionivua nguo nikabaki uchi ni siku ya leo.
Si ndio hapo sasa?
Kwa sababu yeye ndo alioitisha kikao hiki.
Eh.
Sasa hajafika mpaka sasa hivi, hebu niambie tunafanyeje? Mimi nitaanzia wapi?
Kalukuwi nyumbani, nyumbani kwako tulise, ila japo ukaowe, ila japo ni kila nikono, ila japo nikao wenyu, ila japo ukioa nyumbani kaluwe, ila ikaluwi naowe, kalukuwi ukaowe, kalukuwi ukaowe, rudi nyumbani ukaowe, kalukuwi ukaowe, rudi nyumbani ukaowe, kalukuwi ukaowe, rudi nyumbani ukaowe. Aya, ilo lijapo ukaowe, weka kama kando, ila japo mitapo kalukuwi, ila japo kaowe tena, ila japo nikao kuno, ila japo kalukuno, ila japo kalukunako, ila japo kaowe nyumbani, ila japo rudi nyumbani, ila japo kaowe ni tena, ila japo mitambo nasema.
Rudi nyumbani rudi nyumbani nyumbani Kalukuyu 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 rudi nyumbani rudi nyumbani rudi nyumbani rudi nyumbani.
Aya, ilo ni japo ni sauti, ila nasema ni kwangu, ila japo najua kaluku japo ni japo najua najua, ila kuoa wanawake wengi, ila japo na kweli ni nafiki, ila japo ni nafiki, ila japo kajua ni nafiki, ila japo mitawa ni nafiki, japo mitapo najua ni zangu, ila japo najua.
Nini mwanangu? Kalukuyu kaowe, Kalukuyu kaowe, rudi nyumbani ukaowe, rudi nyumbani ukaowe, Kalukuyu kaowe, rudi nyumbani ukaowe, Kalukuyu kaowe, rudi nyumbani ukaowe.
Aya, weka kalukuwi ludi, aya ludi tena, karudi nyumbani ukaowe, ila japo ni japo ni japo, ila japo ni kito, hilo ni zangu ni kitoka, ila japo kalukuwi zangu, ila japo mitapo ni zangu, ila japo na
Habari zenu.
Ndio nakuja.
Ajira, Ajira.
Wajira!
Natoka yani apita hata bila kusalimia.
Umetoka wapi?
Kiukweli wazazi wangu, kwanza naomba samahani sana kwa hili lililo.
Sawa, mimi nakusamea ndio, lakini umetoka wapi?
Kiukweli nisiwafiche, mimi ndio nilikuwa nimemhifadhi Ajira.
Haya, si unaona?
Na tena nimemhifadhi kwa makusudi, kwa sababu ilikuwa kwenu yani kutulizisha sisi ni mtihani.
Hey.
Na ndio maana nikamchukua Ajira nikamhifadhi sehemu, na nikiwa na maana kwamba ipo siku mtakuja hapa mjini na tutakutana wote, na kweli nimejitahidi kufanya hivyo ili msome hiyo barua na mimi mnipatie majibu ya ombi langu, kwa sababu ilikuwa kama kitendawili.
Najiuliza ni lini ombi langu litajibiwa.
Hana familia.
Naomba mnisamehe sana kwa hilo.
Na laiti mimi kama ningekuwa mkubwa, haya mambo nikawa na yamudu, mimi ningefanya kila kitu. Haiwezekani mimi dada yangu au anapotea, aonekani, tumtafuta sema tumuoni.
Baba, naomba usome hii barua.
Kwanza umetoka wapi?
Baba, ukishasoma hii barua kisha ukawapatia majibu, ndio utajua kilichonifanya mimi nikatoka hapa nikaondoka.
Baba Ajira, hiyo barua naomba isomwe hapa hapa. Na mshenga yupo. Na ninachoongea kwamba mimi harusi ifanyike haraka sana na ifanyike huko kijijini kwa bibi yake.
Kweli kabisa.
Maana dakika hiyo wanapotoka nje wanaweza kaenda kujiua huko.
Jomba, hiyo barua bora isomwe. Bora isomwe ipunguze matatizo. Mzigo wote unajua umekuelemea wewe. Haya, kazi kwako bwana.
Kweli kabisa.
Kweli. Sawa, barua hii mimi nasoma. Nasoma barua na hapana shaka haina yoyote.
Mama mwenye nyumba fagia uwanja, wageni wapite. Sherehe ya mwana oye oye, taifa mama wa. Sherehe ya mwana oye oye, taifa mama wa. Mama Kagina fagia uwanja, wageni wapite. Mama Kagina fagia uwanja, wageni wapite. Sherehe ya mwana oye oye, taifa mama wa. Sherehe ya mwana oye oye, taifa mama wa. Mama mwenye nyumba fagia uwanja, mama mwenye nyumba fagia uwanja, wageni wapite. Oye oye, taifa mama wa. Sherehe ya mwana oye oye, taifa mama wa. Mama mwenye nyumba fagia uwanja, mama mwenye nyumba fagia uwanja, wageni wapite. Oye oye, taifa mama wa. Sherehe ya mwana oye oye,
Mama.
Duniani watu ni wawili wawili, watu wao wa kike na wa kiume. Duniani watu ni wawili wawili, watu wao wa kike na wa kiume. Duniani watu ni wawili wawili, watu wao wa kike na wa kiume. Duniani watu ni wawili wawili, watu wao wa kike na wa kiume. Duniani watu ni wawili wawili, watu wao wa kike na wa kiume. Alianzisha ujue Adamu na Hawa, alianzisha ujue Adamu na Hawa,
Alianzisha ujue Adamu na Hawa, alianzisha ujue Adamu na Hawa,
alianzisha ujue Adamu na Hawa, alianzisha ujue Adamu na Mama mwenye nyumba fagia uwanja, wageni wapite. Sherehe ya mwana oye oye, taifa mama wa. Sherehe ya mwana oye oye, taifa mama wa. Mama Kagina fagia uwanja, wageni wapite. Mama Kagina fagia uwanja, wageni wapite. Sherehe ya mwana oye oye, taifa mama wa. Sherehe ya mwana oye oye, taifa mama wa. Mama mwenye nyumba fagia uwanja, wageni wapite.
Ni wa pili